A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, tunaendelea kusomea hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuchambua mafunzo japo machache ili tuweze kufanya kazi kwa kadiri ya uwezo wetu. Hadithi ambazo zipo katika kitabu cha al-Imam Nawawi. Leo inshallah tutaingia katika hadithi nambari 21. Hadithi hii inazungumzia msimamo na al-istiqama fi din, katika Uislamu. Hadithi ndio inazungumzia msimamo. An Nabi Amri au Abi Amrata Sufyan ibn Abdullah radhiallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah, qul li fi al-islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak. Qal qul amantu billah thumma istaqim. Rawahu Muslim. Ndugu zangu, hadithi hii imesimulia Abi Amrata Sufyan Abdullah radhiallahu anhu, anasema alimwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia vipi? Qul li qawlan au qul li fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak, niambie kauli na yahusu katika Uislamu, au niambie kauli katika Uislamu, kauli ambayo sitakuwa na haja ya kumuuliza mwingine yeyote baada yako wewe. Manake huyu anatakiwa apewe msingi mzima katika Uislamu, Uislamu mzima apewe, lakini kwa muda mchache tu au kwa kauli moja, kama ambavyo mwenyewe kaomba, qul li qawlan, niambie kauli ambayo sitahitaji baada ya kauli hiyo kumuuliza mwingine yeyote zaidi yako wewe au baada yako wewe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, afdalul anbiya afdal khalqillahi ajma'in, hakushindwa na la kumpa, akamwambia qul amantu billah thumma istaqim. Hilo ndilo ambalo akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amwambia qul amantu billah, sema hivi amantu billah, nimemwamini Allah. Kwanza sema hivyo, thumma istaqim, halafu kuwa katika msimamo, kuwa katika istiqama, kuwa katika kusimamia hilo. Ndugu zangu, hadithi hii imeisha hapa, lakini imekusanya ujumbe mzito mkubwa dini nzima takriban. Nini maana ya kusema kumwamini Allah? Wengi tunafahamu kumwamini Allah, kumwabudu yeye pasina chengine au kutoka kumshirikisha na chengine, kuamini nguzo za imani, kuamini nguzo zote za Kiislamu na kuyafanyia kazi hizo nguzo za imani pia na nguzo za Kiislamu. Uislamu kama ambavyo tunao katika jamii yetu kwamba ibada zipo nguzo tano. Tukisha kushuhudia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio Mola pekee yake anataka kuabudiwa kwa haki, halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mjumbe wake na ndiye aliyemtuma kutufikisha sisi ujumbe na maagizo, si mwingine. Chengine kusimamisha sala, kutoa zaka, kufunga mwezi wa Ramadhani, kuhiji kwa mwenye uwezo, kusali alhamdulillah rabbil alamin, tunasali saumu tunafunga alhamdulillah, kwa wenye nacho wanatoa zaka na wenye nacho tena wanakwenda kuhiji. Lakini angalia msiba ambao tunao katika jamii yetu, wengi mashallah wanasali, misikiti iko mingi na siku hizi mashallah inajengwa tena ya ghorofa, watu wanajazana, Ramadhani inakuja, watu wanafunga, misikiti inajaa, lakini mbona hali inazidi kuwa chafu?
Jamii inazidi kubadilika, inakuwa sivyo ambavyo matarajio. Tujiangalie tuko wapi, tujiangalie nyuma tumekosea wapi. Kumbe angalia atujibiwa huyu sahaba. Bwana Mtume tumwambia kwamba sema umemwamini Allah alafu thumma istaqim, alafu kuwa na msimamo, kuwa na msimamo barabara, usitetereke. Sala zetu sisi hatuziheshimu, hatuzihifadhi, tunazipuuza, tunasali tunapotaka, tusipotaka, tunatafuta dharura ambazo si za msingi. Saumu, na hapo kwenye saumu ndipo ambapo labda tunafeli sana. Lengo la saumu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba kumfanya mtu awe mcha Mungu, lakini ucha Mungu wenyewe uko wapi? Haonekani. Subhanallah, mtihani na msiba. Sasa nini tatizo kubwa hasa katika mwezi wa Ramadhani? Na ndio unakuta mwezi wa Ramadhani ibada nyingi zinafanyika katika mwezi huu, ibada nyingi kwa muda mwingi, lakini matokeo yake Ramadhani ikishaondoka, wiki tu pengine kabla au baada ya Ramadhani kuondoka au mwezi tu, unakuta watu wale katika hali zao za kawaida. Hii manake kama hatukunufaika na Ramadhani, kama tulikuwa tunaona bora ile Ramadhani iondoke halafu kila mmoja aende katika mambo yake. Na ndio maana hapa tunafeli wengi kwamba inapokuja Ramadhani nyingine ya mwaka mwingine tunaanza upya. Ramadhani inakuja, ngoja nijipange sasa kwa ajili ya kuikabili Ramadhani. Anajipanga upya na hasemi kwamba nilipoishia Ramadhani ya juzi ya mwaka jana, Ramadhani ya mwaka huu naendelea, na Ramadhani inayokuja tena inshallah kwa uhai naendelea nilipofikia hapa. Kama vile skuli, la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Ukifika wewe form 4 unatarajia kwamba haya chini yote haya yawe hayakupichenga. Lakini sisi tukishafunga Ramadhani za miaka takriban 5, 6, 10, iwe Ramadhani ya mwaka 11 hiyo kama tunaanza upya. Maana kama ilikuwa Ramadhani za nyuma ulipata khitma moja, tunatarajia kwamba darasa limeisha, Ramadhani ijayo unaingia darasa la pili unapata khitma mbili, ijayo tena tukiwa na uhai na uzima unaingia darasa la tatu unapata juzuu tatu, yani unapata khitma tatu. Lakini maal asafi shadid, msiba uliotukumba Ramadhani hii, maskini kapata yani khitma moja, lakini ijayo anapata sura kadhaa na sio khitma moja tena. Hapa ni ule msisitizo kwamba istiqama, ile istaqim, ule kusimama barabara ndo hatunayo na ndo tumekosa tulio wengi. Kwa hivyo tuchukue usia huo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada zetu, katika kazi zetu, katika harakati zetu, katika namna ya kutafuta ilmu hasa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuwe na istiqama na tuwe na malengo kwamba ibada hizi nazifanya kwa ajili gani na zitakuja kunifanya nini mimi katika manufaa. Kwa hivyo ndugu zangu, tunahusiana kama ninavyopaswa kuhusiana nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanyia kazi maagizo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa katika hadithi hii ni ujumbe mfupi kwamba kwanza tumwamini Allah, tukishamwamini tuyafanya yale ambayo ameyaleta ndio kumwamini yenyewe, lakini pia tuwe na istiqama, tuwe na msimamo katika kile ambacho tunachokifanya katika amali njema. Tumwombe Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.